Akwĩra twatigwo nĩ ndege. Ĩno ndinetĩkia ngĩhingwo mũrango ngĩonaga ndamenya Kenya no kuga ndĩ bishop hingũrĩrwo.
Ũi nĩ twatigwo nĩ ndege andũ aitũ.
Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo. Tunaona Muthoni aka Baby Top wa Kameme Radio ameweza kupatwa na hasira nyingi na akaanza kuandika pale Bishop Ben wa JCM wakiwa na Wanja Nyarari, ambapo kwa post yake amepost na akasema, "Wanja Kihi, wacha nioge na kuja na uamushe huyo mtombi wako wa bypass Karisa la wanyongi wote, mara maya mumenizoea sana." Kwa kweli nakwambia Baby Top of the best friend wa Bishop Ben, na mpaka kuna video clip moja ilikuwa ikitrend ya Bishop Ben wakiwa na madam huyo boss wa Kameme, ambapo Bishop Ben alikuwa anasema huyo ndio rafiki yake ambaye zimsaliti.
Was one
Na kwa sasa tunaona mambo ambayo yameweza kupost kwenye online ni mambo ambayo yameacha Wakenya na watu wa JCM wakiwa kinywa wazi.
I can see my girlfriend. Wakirumba is my girlfriend. And he ũndũ ũmwe njũĩ. Ndiũĩ maũndũ maingĩ no he ũndũ ũmwe njũĩ. Atĩ he mũndũ ũmwe tu ũtangĩndiganĩria. Rĩtwa rĩake etagwo Baby Top. Kanitha ũyũ ngwĩciria tũtingĩhota gũtara mbeca cia Muthoni gũkũ. Ikũmbĩ rĩrĩa tũtingĩhota gũtara irio iria cianarĩo cia Muthoni. Microphone nginya ĩno ndĩraria nayo ndagũrĩirwo nĩ Muthoni. If there is someone ũcokagĩria Ngai ngatho nĩ niĩ gũtungata nĩ nyina wa Njoroge. Muthoni, despite your weaknesses, no ũkona Ngai. Na we ndũrĩ hĩndĩ ũkaina rwĩmbo rwa kĩeha. Ndũrĩ hĩndĩ waikara thĩ wĩine ndoka na ta itũra.
Kwa kweli hata baada ya Bishop Ben wa JCM kumsifu pale Baby Top na akasema yeye ndiye rafiki yake wa dhati na girlfriend ambaye hawezi msaliti, sasa tunaona amemsaliti pale kwenye online ya social media platform yake ya Facebook na akasema Bishop Ben wanakuranaga na Wanja Nyarari. Wanja na Nyarari najua watu wengi wamemfahamu kwa sana na ni rafiki wa chanda na pete sana wa Pastor Ben wa JCM, na kuna siku walikuwa wameenda out ama walikuwa wameenda Amerika wakakaa just for one month. Na hapo ndipo maneno yalianza kuchemka na ikasemekana kana kwamba wana date. Sasa Baby Top watu wakiwa wamenyamaza tu hivi, sijui nini waliulizana na Wanja Nyarari, na akasema Wanja Nyarari amemzoea sana wakiona Bishop Ben, na akasema wanakuranaga. Hii ni baada ya Bishop Ben kutembelewa pale kwenye kanisa la JCM na William Samoei Ruto, na tukaona kwa sababu William Samoei Ruto ni wa two term, naye tunaona Baby Top ni wa one term. Hii maneno ilitokea hapa kwa sababu Wanja Nyarari ni wa two term naye Baby Top ni wa one term. Sasa walianza kuingiliana na kutupiana maneno, ambapo tunaona Baby Top alikasirika sana na akaamua kupasua mbarika, akasema wawili hawa wamekuwa wakikulana chini ya maji. Kwa kweli nakuambia rafiki yako ndiye adui yako. Sasa Bishop Ben ako na stress kubwa na ako na huzuni kubwa kwa sababu mambo yanazidi kumchemkia, jenzi wanamkimbiza upande ule mwingine, huku siri zake za ndani zikizidi na kuzidi kuanikwa. Mpaka sasa watu wameanza kutusi kanisa lake la JCM ati ni kanisa la maraya. We, mambo imechemka. Sasa tujui kama mambo ni kuwekelewa, Bishop Ben anaekelewa ni propaganda ama ni ukweli. Nataka utuambie kwenye comment section, unadhani kanisa la Bishop Ben ni kanisa ambalo linadanganywa, linaekelewa propaganda, ama Bishop Ben anaekelewa propaganda ama namna gani?
Ĩĩ, Nyarari aigire mbere ya mũingĩ atĩ rĩrĩa Kĩengei akauma kuo no kũmũraga akamũraga. Ena power ĩrĩkũ? Ena hinya ũrĩkũ ũcio wa kũraga mũndũ? Atĩ rĩrĩa ũkaima no gũkũraga ngakũraga. Ciugo ingĩ iraima thĩinĩ wa mũndũ rĩ, ta thikĩrĩria.
We Ben, ngwĩre, this is your second chance. Don't waste it. Ndakwĩrire rĩrĩa ũkauma wega-inĩ wa Ngai ngagwĩka atĩa? No gũkũraga ngakũraga. Never waste this second chance because you know where you have come from. Ndũkanareke ngoma ũrĩa wanakwarĩria agakũheherera. Na tũkũhoya Ngai tondũ we twĩtĩkĩtie Ngai waku. Na nĩkĩo wonire kũrĩa JCM andũ mathire kanitha tondũ matithiaga nĩ ũndũ wa Ben, mathiaga nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai wa Ben. Tũtũrĩte tugĩte God of Abraham, but we have never seen this Abraham. It is by faith. But now we have our own that has been risen. We have our own bishop that we can say God of Bishop Ben. We say God of Moses, but we have never seen this Moses. We want to stand up and say God of Bishop Anthony, God of Pastor Jane, God of Wanja, God of Mayor. Mutumia ta ũyũ akauma bũrũri wao agoka gũkũ ta Jusufu agatuĩka mayor. Praise God. Reke twĩhoke Ngai ũcio. Ndĩ mũkenu mũno, nĩ ngwendaga mũno gũkania Beni mbere yanyu tondũ ndamwĩrire akauma wega-inĩ wa Ngai ma no ngamwĩka atĩa? Na he karũgano kau araheanaga gwĩ kũndũ ararũgĩrĩire, ndĩramwĩrire agakuga no ngũkandĩka. Thank you so much.
Amen.
Nĩ wega wa Ngai ũcio wa Kĩengei, tondũ korwo ũraigua mũndũ ndarĩ na thoni akiuga wega biũ. Tũtiũĩ Ngai ũcio wa kĩrĩa wa Musa tondũ tũtiramuona. Ithuĩ tũtiũĩ Ngai ũcio wa Iburahĩmu twĩragĩrwo tũtarona. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ciugo icio ikĩrĩ very powerful. Ona korwo ndũrĩ hakiri wĩcirie ũmũthĩ, tekĩra hakiri ĩmwe wĩra into practice. Ona korwo hakiri ciaku nĩ ciathamire.
I am Safara Gathimiti, bringing you facts you can trust, stories that matter, and news that shapes our nation. From Kenya to Africa to the world, we go beyond the headlines to give you the full picture. Kenya 360 News. News from every angle.
Hello guys, welcome back to Kenya 360 News. Kama kawaida, this is your host Safara Gathimiti and I'm your favorite host ndani ya Kenya 360 News manzi, and we are always beyond the headlines guys. Kama kawaida nakuambia mambo imechemka pale JCM. Unajua nini? Bishop Bernard wameexposiwa wanakulanaga na huyu madam anaitwa Wanja Nyarari. We! Sijui kama mliona baby post wa Kameme FM vile alikuwa amepost na machungu akisema Bishop Ben wanamanganaga na Wanja Nyarari. Hey, kwani Bishop Ben alikosea nani? Eh? Wa? Wa? Uliona hiyo post? Sijui kama umeona hiyo post. Hiyo post ndio naiangalia hapa. Vile nani alikuwa amebonga shit. Yaani Baby Top alikuwa amebonga matope, alikuwa ameongea shit. Eh? Alikuwa ameongea kuhusu yani vile nani ati Bishop Ben wanakulanaga na Baby Top, wanakulanaga si Baby Top, Wanja Nyarari wanakulanaga na Bishop Ben wa JCM. We, mambo imechemka guys pale JCM. Kwani Bishop Ben alikanyanga waya gani? Bishop Ben wa JCM alikanyanga waya gani mazee? Kwa sababu saizi mara ni Gen Z wanampiga, mara ni wale closest friend wake wanampiga. Eh? Watu baka wanashangaa, watu baka wanashangaa form ni gani? Watu baka wanashangaa rada ni gani pale JCM? Ni nini Bishop Ben amefanyia watu? Kama baka marafiki zake wameanza kumsaliti, marafiki zake wanakuja wanaongea ati Wanja Nyarari wanakulanaga na Bishop Ben wa JCM. We, Mnadhani ni propaganda ama ni reality? You guys mnafikiria ni propaganda ama ni reality? We, mi mpaka nimestuka. Mimi mpaka nimestuka. Wa! Nyanja Wanja Nyarari na ndivyo anakaaga mwanamke wa heshima, anakaaga madam. Yaani madam ako principal. Kumbe anakuaga amemezea Bishop Ben wa JCM mate. Na sasa hizi vitu zina happen vile wanakuja wanaanza kutukanana. Wakitukanana, hawa watu wote wanakuaga basi hypocrite. Watu ongeni tu kweli. Hakunaga kutokana na hiyo video guys, Kenya nitawaambia kitu yenye nitawaambia, hakuna rafiki mzuri. All friends are enemies. Marafiki wote wanakuaga hypocrite. Marafiki wote wanakuaga hypocrite. Kwa sababu one thing, Baby Top tunajua ni rafiki ya Bishop Ben. Ni alikuwa rafiki wa Bishop Ben. Si alikuwa anajuaga hizo siri? Mbona alikuwa amenyamazia na anajua Bishop Ben ameoana, lakini wakati anakuja kukosana na Wanja Nyarari, anakuja anatuambia ananyandua naga. Unaona? So kuna kitu tunajifunza na hizi vitu, stories zenye zinatokea hapa online. The only best friend ni wewe mwenyewe. You need to keep your own secret. Hakuna rafiki mzuri. Nakumbuka kuna clip moja Bishop Ben alisemaga pale kwa kanisa JCM, ako na marafiki wengi wamewahi msaliti, lakini Bishop Ben Baby Top hawezi msaliti. Lakini umeona jana vile Baby Top ameshikanisha watu pale online, ameshikanisha watu online akisema kwenye wanaenda kunyanduana. Unaona? So Bishop Ben manzi, nakwambia saizi hata sijui ako wapi. Anapigwa vita huku ground na kwa sababu ya ile 5 million yenye alipewa. Mara our closest friend wake anakuja na mtoanisha, wanasema anachapanaga maji na Wanja Nyarari. Baka saizi mahali imefika. Mimi nasikilia Bishop Ben huruma manzi. Nasikilia Bishop Ben huruma manzi. Namsikilia huruma sana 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 sana. By the way, mimi namsikilia huruma kwa sababu we mambo si rahisi vile unafikiria. Nataka nikuonyeshe comment section vile inasoma kuhusu hiyo mambo.